Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sala kabla kazi na mafundisho. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imani kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Amina.
Atukuze Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuze Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuze Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Karibuni watazamaji wa Tumaini TV katika kipindi cha Utoto Mtakatifu. Upo nasi watoto kutoka Parokia Mtakatifu Polycarp, Askofu na Shahidi Kilamba. Utakuwa nami mtangazaji wako Masa Godfrey Segelako. Utoto Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tuhudumishe haki na amani. Tunaanza na kipengele chetu cha kwanza cha nyimbo.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza.
Jina Maria, jina tu kufura fura, ishara tutuliza. Jina Maria, jina tu kufura fura, ishara tutuliza. Hata malaika wanaliimba siku zote, wakisema bila mwisho, Ave, Ave Maria, wakisema bila mwisho, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Jina Maria, jina tukufu, la furahisha, la tutuliza. Jina Maria, jina tukufu, la furahisha, la tutuliza. Hata malaika wanaliimba siku zote,
Hata malaika wanaimba siku zote, wakisema bila mwisho, Ave, Ave Maria, wakisema bila mwisho, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, jina Maria, jina tukufu la wafukuza pepo wabaya, jina Maria, jina tukufu la furahisha, la tutuliza, hata malaika wanaimba siku zote, wakisema bila mwisho, Ave, Ave Maria, wakisema bila mwisho, Ave, Ave Maria.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo. Oh, oh.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo. Oh, ni moja, asili yake ni Yesu Kristo. Oh, ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, limeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki,
Najivunia
nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki,
mimi Mkatoliki.
Liliachwa mikononi mwa halifa wake Mtume Petro alipokabidhiwa na Bwana Yesu alichunge kanisa. Mrithi wake ndiye Papa wetu Baba Mtakatifu,
Tu Baba Mtakatifu.
Nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki,
Najivunia
nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki,
mimi Mkatoliki.
Sakramenti za kutuweka karibu kabisa na Mwenyezi, ubatizo, ekaristi, kipaimara, upadre na ndoa, na kitubio, mpako wa wagonjwa, kutupatanisha Baba,
kutupatanisha na Baba.
Nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki,
Najivunia
nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
Tulisikia sifa zake toka kwa vizazi vya kale, zimedumu tangu na tangu na hata sasa zinaishi.
Tulisikia sifa zake toka kwa vizazi vya kale, zimedumu tangu na tangu na hata sasa zinai. Tunamwona akibariki watu kila kukicha, tunasikia alituumba hata bila kuomba. Huyo ni Mungu na hizo ni sifa zake milele. Huyo ni Mungu na hizo ni sifa zake milele, ndivyo alivyo.
Sifa zake milele, ndivyo alivyo.
Ndiye aijuaye jana yetu, leo na kesho yetu, kuratibu yote yaliyomo duniani na mbinguni. Tunamwona akibariki watu kila kukicha, tunasikia alituumba hata bila kuomba. Huyo ni Mungu na hizo ni sifa zake milele. Huyo ni Mungu na hizo ni sifa zake milele, ndivyo alivyo.
Sifa zake milele, ndivyo alivyo.
Yeye hawahi wala hakawi, hutenda apendavyo, lakini nyakati zote amekuwa mwema. Huyu Mungu tunamwona akibariki watu kila kukicha, tunasikia alituumba hata bila kuomba. Huyo ni Mungu na hizo ni sifa zake milele. Huyo ni Mungu na hizo ni sifa zake milele, ndivyo alivyo.
Tumemaliza kipengele chetu cha nyimbo na sasa tunafuata na kipengele cha darasani. Karibu dada Lucy, utuongoze katika kipengele hiki cha darasani.
Asante dada Martha. Sasa tunaingia kipengele cha darasani. Kipengele hiki kitahusisha maswali na majibu. Utoto Mtakatifu. Mmejiandaa vipi na kipindi cha darasani cha maswali na majibu? Vizuri. Sasa mpo tayari kwa ajili ya kipindi cha darasani? Ndio. Mnaniahidi kuwa hamtakosa swali hata moja nitakayoweza kuwauliza hapa? Ndio. Sasa tunaanza maswali.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza.
Biblia ni nini?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vinavyohusu kazi ya Mungu kwa kuwakomboa wanadamu.
Tumpigie makofi matatu ya Utoto Mtakatifu. Swali la pili. Biblia ina jumla ya vitabu vingapi?
Biblia ina jumla ya vitabu 73.
Tumpigie makofi matatu ya Utoto Mtakatifu. Katika Biblia kuna vitabu vingapi? 73. Kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Mnaweza mkaniambia Agano la Kale lina jumla ya vitabu vingapi na Agano Jipya lina jumla ya vitabu vingapi? Dada Dori.
Vitabu vya Agano la Kale lina jumla ya vitabu 46 na Agano Jipya lina jumla ya vitabu 27.
Tumpigie makofi matatu ya Utoto Mtakatifu. Katika Biblia kuna vitabu vingapi vya Injili? Kaka Prince.
Katika Biblia kuna kitabu kimoja cha Injili lakini kimeandikwa na waandishi wanne.
Tumpigie makofi matatu ya Utoto Mtakatifu.
Katika Biblia kuna kitabu kimoja cha Injili, lakini kaka Prince ametuambia kuna wainjili wanne. Ni nani ambaye anaweza kututajia wainjili wanne walioandika Injili? Dada Jeni.
Waandishi walioandika Injili ni Marko, Yohane, Luka na Mathayo.
Tumpigie makofi matatu ya UTOTO MTAKATIFU. Sasa tunaingia katika maswali ya katekisimu. Sakramenti takatifu ni nini? Dada Karen. Jina.
Kwa majina naitwa Karen Charles Matondo. Sakramenti ni alama ya wazi iliyowekwa na Yesu Kristo ili kutuletea neema ya wokovu.
Amepata, amekosa? Tumpigie makofi matatu ya UTOTO MTAKATIFU. Swali lingine, sala ni nini? Kaka Tony.
Kwa majina naitwa Anton David Luvinga. Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye kama baba yetu mwema.
Amepata, amekosa? Amepata. Basi naye tumpongeze kwa makofi matatu ya UTOTO MTAKATIFU. Kuna aina ngapi za sala? Dada Viki.
Kuna aina tatu za sala.
Amepata, amekosa? Kuna aina ngapi za sala? Ni nani ambaye anaweza kututajia hizo aina tatu za sala? Kaka Jose.
Kwa majina naitwa Joseph X Omorui. Kuna aina tatu za sala, nazo ni sala ya sauti, sala ya fikra na sala ya taamuli.
Amepata, amekosa? Amepata. Basi naye tumpongeze kwa makofi matatu ya UTOTO MTAKATIFU. Mungu ni nani? Dada Dori.
Mungu ni roho halisi kamili, ana mwili.
Amepata, amekosa? Tumpongeze kwa makofi matatu ya UTOTO MTAKATIFU.
Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho katika kipengele cha darasani kilichokuwa kinahusu maswali na majibu. Na sasa tunaingia katika kipengele cha hadithi. Karibu.
Watu wengine wanadhani UTOTO MTAKATIFU ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani UTOTO MTAKATIFU ni kupoteza.
Teresia ua dogo la Yesu na mwalimu wa kanisa alimpenda sana Yesu Bwana wetu. Teresia alizaliwa tarehe 2 Januari 1873. Baba yake aliitwa Lons Martin, alikuwa fundi saa na sonara. Mama yake aliitwa Zelie. Teresia na ndugu zake wanne walikuwa watawa wa shirika la Karmeli. Teresia alikuwa mtoto wa mwisho na jina lake lilikuwa linaitwa Francois Marie. Teresia akiwa mtoto aliishi kwa furaha. Sababu ya kuitwa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Alipofikia umri wa miaka 14 wakati wa mkesha wa Noeli, alihisi hali ya mabadiliko makubwa ya kiroho katika maisha yake ya ndani, yalipata nguvu za ajabu. Baada ya usiku ule alisema, Mtoto Mtakatifu amemponya hisia zake kali na kumviringishia silaha zake. Ndiyo maana anaitwa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kifo chake. Teresia alifariki dunia tarehe 30 mwezi wa 6 1897 kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Alifariki akiwa na miaka 24 tu.
Teresia alipenda maisha ya sala na kujitolea kwa Mungu. Baada ya mama yake kufa, alimchagua dada yake Paulina kuwa mama. Asanteni.
Ninawaelezea Mtakatifu Maria Magdalena. Kwanza, Mtakatifu Maria Magdalena alikuwa ni mfuasi mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristu. Maana ya jina lake lilitokana na mji alipozaliwa ambao ulikuwa unaitwa Magdala au Magdan na ulikuwa karibu na bahari ya Galilaya. Mtakatifu Maria Magdalena alikuwa ni mmoja wa wanawake aliokuwa anasafiri na Bwana wetu Yesu Kristu na wanafunzi wake na kuwasaidia katika mahitaji. Marko 15:40 nasema ndiyo yule aliyotolewa mapepo saba na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaonyeshwa kuwa Mtakatifu Maria Magdalena ndiye aliyotolewa mapepo saba na Bwana wetu Yesu Kristo. Pia Mtakatifu Maria Magdalena alikuwa ni mmoja kati ya watu walioshuhudia kuuawa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na ni mmoja kati ya wale watu wa kwanza kushuhudia kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Maria Magdalena ni mtume ambaye alitumwa kwa mitume wengine kuwapa habari kuwa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka kweli amefufuka. Asante.
Itaelezea historia ya Mtakatifu Monika. Mtakatifu Monika alizaliwa mwaka 331 huko Tagaste ambapo sasa kunaitwa Algeria. Aliolewa na mwanaume mpagani aitwaye Patricio. Walijaliwa kuzaa watoto watatu: Perpetua, Mtakatifu Agustino na Vergius. Mume wake Mtakatifu Monika alikuwa ni mtu wa zinaa ambaye anapenda kunywa pombe, na pia mnajua kama mpagani hana dini, kwa hiyo alikuwa hamwamini Kristu wala hafati dini ya Kikristu. Na pia Mtakatifu Agustino alifuata njia ya baba yake, alijua akifuata njia ya baba yake ndipo atakuja kuurithi uzima wa milele. Siku moja Mtakatifu Monika alipokuwa ameenda kisimani, alikutana na wanawake wenzake wakamuuliza, mbona hauna majeraha lakini sisi tunaishi na wanaume zetu tunapata majeraha? Mtakatifu Monika alimwambia, mimi hapa ninaongea kwa upole, ukarimu na pia siongei naye kwa njia ya hasira. Ninamwacha atulie ili hasira zake ziweze kuisha na niweze kuongea naye. Wale wanawake walianza kufuata ile tabia yake na pia wanaume zao wakabadilika. Mtakatifu Monika alilia kwa njia ya sala na maombi ili mume wake abadilike. Mume wake alibatizwa siku moja kabla ya kifo chake. Pia Mtakatifu Monika alimwombea mwanaye ili aweze pia kubadilika. Mwanaye alikuwa ni mtu wa zinaa ambaye alifuata njia ya baba yake. Na pia Mtakatifu Agustino aliongoka na kufuata dini ya Kikristo. Alibatizwa na Padre Ambrosi huko Tagaste. Na pia Mtakatifu Monika alipokufa aliwaambia wanaye, fuateni njia ya Bwana katika altare yake. Asanteni.
Nimekuja kumzungumzia Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtakatifu Rita wa Kashia alizaliwa mwaka 1377 akiwa mtoto pekee wa wazazi wake. Alizaliwa katika kijiji cha Rosaporena, Italia. Tangu utoto wake alipenda kumtumikia Mungu. Nia hiyo ilikatishwa na wazazi wake tangu alipokuwa na miaka 15. Walimlazimisha kuolewa na kijana mmoja tajiri lakini katili sana. Aliishi na mume wake kwa miaka 18 akimvumilia na kumwombea. Miaka 18 ya ndoa yao ilipofika, mume wake alifariki kwa ugomvi. Watoto wake wawili walitaka kumlipizia kisasi kwa yule aliyemuua baba yao, lakini Mtakatifu Rita wa Kashia ambaye ni mama yao alimwomba Mungu sana ili aone na watoto wake pia wamekufa. Ikatokea kuwa watoto wake wote wawili wamekufa na hawakumlipizia kisasi kwa yule aliyemuua baba yao na alimsamehe. Baada ya kifo cha mume wake na watoto wake wote wawili, Rita alibaki peke yake, jambo lililomfanya ajiunge na shirika la Mtakatifu Agustino. Aliishi kwa miaka 40 akijaribu kuishi maisha ya kumcha Mungu. Alijaribu kama vile utii, uvumilivu na upole. Pia aliwasaidia watawa wenzake, wagonjwa na hata wahitaji.
Alipokuwa na siku moja alipokuwa anasikiliza mahubiri kuhusu taji ya miiba ya Yesu, naye aliomba kushiriki mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na alikuwa na kidonda katika paji la uso. Kwenye huo mwiba ulitoka kwenye taji la miiba ya Yesu. Naye aliugua na watawa wenzake walimtenga. Na waliposafiri na kidonda hiko kilipona. Waliposafiri kwenda huko hija Roma, kilimrudia tena. Na aliugua mpaka akafa tarehe 22 Mei mwaka 1457. Na alitangazwa mtakatifu mwaka 1900. Asanteni.
Mpaka kufikia hapa tumefika tamati katika kipengele cha hadithi, na hicho ndicho kipengele kinachotamatisha kipindi cha Utoto Mtakatifu, parokia ya Mtakatifu Polycarp, Askofu na Shahidi Kilamba. Utoto Mtakatifu. Safi. Tumeupata, tudumishe haki na amani. Hatuna la ziada mpaka siku nyingine. Bye.
Tumsifu Yesu Kristu.